Luka 10 mstari wa 25 hata ule mstari wa 28. Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Mwalimu akajibu katika ule mstari wa 26 akamwambia, imeandikwa nini katika Torati na wasomaji? Mstari wa 27, yule mwanasheria akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Yesu ambaye anaonekana mahali hapa kwa jina la Mwalimu akamwambia, umejibu vyema, fanya hivi nawe utaishi. Maneno haya tulipata kuyatafakari chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, ya kwamba Yesu anatamani kusema na wewe tena kupitia ujumbe huu. Yawezekana unasumbuliwa na mambo mengi na elimu nyingi, na kila mmoja anazungumza habari ya kile ambacho unatamani, nifanye nini, haleluya, ili niurithi uzima wa milele. Kumbuka kipindi hiki ni kipindi ambacho pia kulikuwa na makanisa mengi, haleluya, tena yalikuwa makubwa. Mafarisayo walikuwepo na masinagogi yao, Masadukayo walikuwepo, wakuu wa makuhani walikuwepo, wanasheria, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wote hawa walikuwa katika mfumo wa kanisa la wakati ule, lakini mwanasheria huyu bado akatamani kusikia kutoka kwa Yesu, akamwambia, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamweleza kitu ambacho mimi na wewe tunapaswa pia kutembea nacho, ya kwamba imeandikwa nini katika Torati, ya kwamba mkazo mkubwa siku ya leo na katika dunia tunayoishi leo ni kama dunia ya wakati ule, ya kwamba kama unataka kurithi ufalme wa mbinguni, Torati au Biblia inasemaje? Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Yawezekana ukasikia wachungaji wanasema, ukasikia manabii nao wanatabiri, ukasikia mitume nao wamesema, ukasikia wainjilisti nao wananguruma, ukasikia watumishi mbalimbali kwa majina yao, kwa nafasi zao, lakini imeandikwa nini kwa habari ya wewe kurithi ufalme wa mbinguni kwenye Biblia? Hilo ndilo litakaloendelea kusema na hilo ndilo litakalosimama. Mtu mmoja aliniuliza jambo moja, aliniuliza neno moja, mtumishi, nimekuwa nikiota ndoto na ndoto zingine nimekuwa nikiziota zinanionyesha mambo fulani sio mazuri mazuri sehemu fulani fulani. Sasa mimi niko katika njia panda, wakati mwingine nashindwa kuelewa ni kweli au sio. Nikamwambia ukitaka kujua kama ni kweli, kaa tulia. Una miaka mingapi? Akanitajia. Jiulize toka umeanza kuota mpaka leo, si ndio? Toka umeanza kuota ndoto mpaka leo, kuna ndoto ngapi zimeshakutimia kabisa? Bwana Yesu asifiwe. Achana na kuota zile za rafiki yako, sio za kuota za nani, zile zinazohusu maisha yako. Kuna wengine wanaota usiku wameokota hela, uliokota hela. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine anaota kabisa, anaenda Ikulu, anaingia, anaonana na Mama Samia Suluhu, wanaongea, wanapanga mikakati mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenye nyumba ya balozi wa nyumba kumi kumi tu hajawahi kuitwa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu uje kuniambia ya kwamba ndoto zako ziwe za kweli, nitakuamini vipi iwapo zile tulizoota umeokota hela mpaka leo hujaokota? Zile ulizoota tu umeingia Ikulu mpaka leo kwa Nyumba kumi kumi hujawahi kuingia. Alafu leo unanisimamisha mtu mzima na ndevu zangu, unanihadisia ndoto yako iwe kweli. Inakuwaje kweli? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana tunaambiwa tuwe makini sana na waotaji otaji wanasema nimeota, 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 nimeota. Muulize uliotaga kitu gani kwanza katika maisha yako kikawa cha kweli. Mbona toka umeota? Kuna wengine wanaotaga tu, nimefunga harusi, mpaka leo harusi hamna. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwingine naota anaendesha gari, mpaka leo hata baisikeli hajamiliki. Hivi unatuaminishaje kwamba ndoto zako zinakuwaga za kweli? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Biblia inazungumzaje kuhusu manabii wa uongo? Ya kwamba manabii wa uongo ni wale ambao wanachokitoa unabii hakitimii. Sio, unanielewa vizuri? Haleluya. Yaani ukishaona una mwaka sasa hivi unaotaka ndoto hazitimii, jua umeingiliwa na roho moja mbaya sana. Omba hiyo roho ikuachilie katika jina la Yesu. Na ndio maana Yesu hakutuambia tutegemee manabii, anataka tumesoma vipi. Yaani yule anaitwa nabii azungumze sawasawa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasemaje na tunasomaje? Ikiwa ipo tofauti katika kutafsiri na wewe unaona ya kwamba katika tafsiri hizi zimetokea maana mbili, niliwapa hekima moja kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lifuate neno kama lilivyo, asikuletee mtu idea zake ya kwamba Mungu aangalie mwili, wakati neno linasema usivae nguo zimpasavyo mwanaume kuvaa. Wewe unatafsiri vipi? Katika jamii inayokuzunguka kuna nguo gani ni za wanaume? Yaani haihitaji injili Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wala haihitaji nabii kuota. Wewe mwenyewe tu ulivyokuwa mpaka unafika umri huo unazijuaga nguo za wanaume ni zipi. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unajua kabisa nguo za wanawake ni zipi umekatazwa kuvaa. Hizo unazozijua. Hatuhubiri injili ngeni, hatuhubiri injili. Watu wako wanafikiria hapana, inakuwa sio hivyo, inakuwa hizo. Sasa ndio mnapopotea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wewe lifuate neno. Kama watu wameshindwa kulitafsiri, umeona tafsiri za watu zinapotosha, lishike neno. Nguo ya wanaume ni ipi? Sivai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usilichakachue neno mpaka Roho Mtakatifu mwenyewe atakapokuruhusu kwamba ipo tafsiri nyingine ya neno. Tatizo lililopo sasa, ambayo ubongo wetu umekuwa ni mbovu, tumeonekana ni wapumbavu kwa sababu neno linasema, alafu tunaacha neno linasema waziwazi, tunazifata tafsiri ambazo haziko kwenye Biblia. Hebu naomba nieleze kitu kimoja, huu sio ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema wazi kabisa ya kwamba hivi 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 hivi, lakini wewe unaliacha neno, unaenda kufuata tafsiri za yule aliyetafsiri neno. Ni mara kumi ulifate neno kama linavyosema. Anasemaje? Mwanamke na asisuke nywele, si ndio? Anasema hivyo, amesema hivyo. Huyu ni nani? Ni Petro. Usisuke nywele. Watafsiri wanasemaje? Usiange Mungu angalie mwili. Kweli huyu aliyesema alisema mambo ya rohoni. Wanaosuka nywele ni watu wa rohoni, wa mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo ambavyo Biblia imepotoshwa, ya kwamba vile ilivyoandikwa na vile tunavyosoma sivyo ambavyo tunaishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wametokea wengi wa uongo, wametafsiri Biblia wanavyoitaka wao. Bwana Yesu asifiwe. Biblia haikuandikwa. Ngoja nikwambie, kuna neno moja, kuna mavitabu maalum vilivyoandikwa kwa mafumbo. Injili haijaandikwa kwa mafumbo. Vitabu vya kinabii, Bwana Yesu asifiwe, vile ndio vina mafumbo. Ukija na tafsiri yako ndio unaweza kutuongopea, kwa sababu vitabu vya kinabii vimeandikwa kwa lugha ya mafumbo ya ishara. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Nikwambie neno moja, nenda kwenye Ufunuo, nenda kafunue Ufunuo. Ufunuo 12 mstari wa 3, nitasoma mstari wa 3 na wa 4. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluji ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Wow, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sasa ndio kitabu cha unabii. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapa kuna vitu, huyo nyoka ni nani tena jikubwa jekundu? Vichwa 7 maana yake ni nini? Pembe 10 maana yake nini? Na vilemba 7. Tena hapa tena ikatokea na theluthi ya nyota za mbinguni zikaanguka chini. Hilo ndio neno la unabii ambalo tunatakiwa sasa tutafasiri tukipewa uongozi na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba nini maana ya vichwa 7. Lakini sio usisuke nywele. Usisuke nywele, hilo ni neno la kinabii. Tuna akili. Bwana Yesu asifiwe. Au walimu wanaotufundisha Biblia wanatufundisha Biblia gani? Hakuna neno katika kitabu cha Injili ambalo ni neno la kinabii. Vitabu vya kinabii vinajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kina Isaya, kina Yeremia, kina Ezekia, vile vitabu unaviona, kina Hagai, haleluya, na wengine wengine wote, na Ufunuo, kina Danieli, wana maneno ya kinabii yale akikwambia, lakini vitabu vingine vyote sio. Kwani Mungu akisema aliumba dunia kwa siku 7, kuna fungu hapo? Ni siku 7 aliumba. Wengine haimaanishi siku 7. Unajua siku moja kwa Mungu sawa sawa na siku 1000. Nani kakwambia? Bwana Yesu asifiwe. Umeambiwa siku 7. Wewe unataka kuniambia Mungu aliumba dunia kwa siku 7,000? Bwana Yesu asifiwe. Akamfinyanga mwanadamu, akampulizia pumzi, akawa kiumbe hai. Kuna unabii hapo? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni taarifa unatakiwa upokee tu. Bwana Yesu asifiwe, na uielewe. Kwa hiyo tukisoma kitabu hichi cha Ufunuo tunapaswa kuendelea kuuliza. Aha, mstari wa 9, Ufunuo 12 mstari wa 9, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi Shetani. Hapa sasa ameamua kututafsiria, kumbe lile joka kubwa. Ningekuacha hapo, kama ni manabii na walimu wa siku hizi tungeambiwa majoka karibuni 10. Bwana Yesu asifiwe. Ungeambiwa na mchungaji wako nyoka, ungeambiwa na nyoka mwingine, lakini akaendelea akasema joka kubwa, joka la zamani aitwaye Ibilisi Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Oho, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha chini. Ina maana hao waliotupwa pamoja naye walikuwa ni malaika. Theluthi ya malaika mbinguni walitupwa. Haleluya. Ninasoma Ufunuo 1 mstari wa 20. Siri ya zile nyota 7 ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na vile vinara 7 vya dhahabu, zile nyota 7 ni malaika wale wa yale makanisa 7, na vile vinara 7 ni makanisa. Ni nani angejua kwamba nyota ni malaika? Ni nani angejua kwamba vinara, tunazungumza vinara ni makanisa? Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ufunuliwe na Mungu, na ndio maana utaona ya kwamba Biblia inataka Roho Mtakatifu kwenye vitabu vya kinabii atumike. Kwa hiyo anaposema na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni, nyota kinabii ni malaika, vinara kinabii ni makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Natamani nikueleze, nikufunue akili ya kwamba tumepotoshwa sana, lakini sasa ni kurudi kwenye lililoandikwa. Yoyote anayesoma neno na kuliandika Vile lilivyoandikwa vile na kulitafsiri. Achana na ujanja ujanja huko mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Vile lilivyoandikwa, kama sio kitabu cha unabii, usichakachue neno. Danieli 7 mstari wa 2, Danieli 7 mstari wa 21, tazamani, nikatazama na pembe hiyo hiyo ilifanya vita na watakatifu ikawashinda. Mstari wa 24, na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka wafalme 10. Kwa hiyo ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vina. Kwa hiyo pembe 10, huyu shetani atakuwa na falme 10 hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani atakapotupwa duniani atakuwa na falme 10 ambazo zitafanya kazi naye, zingine zimekwisha kupita. Bwana Yesu asifiwe. Yengine bado ipo mpaka leo na imesimama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunapata kuona tena kwa kutafakari maneno, unaangalia Biblia, unaangalia ufalme wa Mungu, ufalme wa pembe 10 ni falme 10. Kwa hiyo okay, vichwa 7 na pembe 10, hizi ni falme. Haleluya. Sasa vichwa ni nini? Ukisoma katika Danieli 7 mstari wa 4, wa 5, wa 6, wa 7, anakuambia kichwa cha kwanza kilikuwa cha simba, kichwa cha pili kilikuwa cha dubu, kichwa cha tatu kilikuwa sijui cha chui, kichwa cha nne kilikuwa na mnyama mwingine wa kutisha mwenye nguvu, mwenye uwezo. Kumbe kichwa kinamaanisha nguvu yake. Haleluya. Inamaanisha nguvu. Ni lugha ya kinabii ambayo inataka kukushirikisha ya kwamba kichwa cha kwanza, haleluya, ni kinafanana na simba. Yaani ufalme huu wenye pembe hiyo, wenye kichwa cha simba utakuwa na nguvu kama unavyomjua mnyama simba. Haleluya. Kichwa cha pili kitakuwa na pembe, nayo pembe itakuwa imetoka kwenye kichwa cha dubu. Ina maana kichwa ni nguvu. Haleluya. Ufalme huo wenye pembe hiyo una nguvu kama dubu, una nguvu kama simba, una nguvu kama chui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunakuja kuelewa, ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kuu jekundu alikuwa na vichwa 7. Vichwa 7 ni nini? Nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunazungumza habari ya mnyama ambaye ana sura na vichwa tofauti, ana vichwa 7, vingine vina nguvu kama mnyama wa simba, vina nguvu kama mnyama wa chui, vina nguvu kama mnyama, lakini ana pembe 10. Vichwa viko 7, lakini katika vichwa 7, kwa hiyo kuna mwingine ana pembe moja, kuna mwingine ana pembe zaidi ya moja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo pembe 10 tumeona vichwa ni nguvu, pembe ni nini? Ufalme. Sasa vilemba ni nini? Maana huyu mnyama wa ajabu anapiga mpaka vilemba, na juu ya vichwa vyake vilemba. Unasoma Biblia katika Yeremia 13 mstari wa 18, mwambie mfalme na mama ya mfalme, nyenyekeeni na kuketi chini, kwa maana vilemba vyenu vimeshuka, na taji ya utukufu wenu. Kumbe vilemba vinamaanisha ni taji ya utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vinamaanisha ni taji ya utukufu. Ina maana hizi falme zitakuwa na nguvu, lakini pili zitakuwa na utukufu. Angalia, kuna ufalme, hakuna ufalme usio na utukufu. Unatukuzwa, kila mmoja ana usifu, na moja kati ya ufalme ambao unafanya kazi siku za mwisho nao na utukufu sana hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na hata marais, baadhi ya marais wanaendaga kuona huko, wanaenda kwenye huo ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Ninachotamani nikuvute wewe, nikuelekeze ni kwamba usiogopewe na tafsiri za watu wanaoleta Biblia kwa tafsiri zao. Haleluya. Unaisomaje Biblia? Imeandikwaje na unasomaje? Ishi hivyo. Achana na tafsiri hizo, zitakupotosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitabu vya kinabii peke yake ndivyo ambavyo vinapaswa kutafsiriwa kwa msaada wa Roho Mtakatifu au kwa msaada wa maandiko mengine. Na ukiona hivyo, ina maana unajua hata Mungu anapoambia kina mama wanapotokea mbele ya nyumba ya Bwana wavae vilemba, sijui unanielewa? Anazungumza habari ya utukufu, kwa sababu mwanamke ni utukufu wa mwanaume, si ndio? Wala mwanamke si utukufu wa Mungu. Kwa hiyo anapotokea mbele za Bwana avae kilemba. Kile kilemba ndio kinamuonyesha kwamba huyu mwanamke sasa ni utukufu kwa Mungu. Akivaa kilemba na kuwa utukufu kwa Mungu. Asivyovaa kilemba akatokea mbele za Bwana, huyo ni utukufu kwa mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanaume ni utukufu kwa Mungu, ndio maana hapaswi kuvaa kilemba au kufunika nywele zake anapotokea mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ninachotamani ni kueleze neno moja. Kuna vitu vingine tumeelekezwa tuvifanye kwa sababu mtu mwingine anaweza akajiuliza, kilemba tu, kwani huyu Mungu, tuseme mimi nikivaa kilemba Mungu haoni nywele? Kwani ukifunga kilemba Mungu haoni nywele? Ina maana nywele zako hazioni? Haleluya. Ina maana Mungu anajiogopea mwenye? Hapana. Katika ulimwengu wa roho, kwa sababu unakuwa umeenda kiroho, unakuwa umevaa kilemba kile, umeficha utukufu wa mume wako, umejiweka chini na unakuwa umevaa utukufu wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo mbele za Mungu unatokea ukiwa na utukufu wa Mungu, haui tena na utukufu wa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa mbele ya mume wako ndio unaweza ukatoa kilemba mkakaa mkapiga stori, lakini ukiwa mbele za Mungu funika kilemba, kwa sababu ule ni utukufu wa mwanamke. Ufiche wa mwanaume, ufiche ili uwe na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tatizo lililopo ni kwamba tunapoambiwa tuna maswali mengi mpaka zinakuja tafsiri zingine ambazo sasa zimeondoa. Leo ni makanisa wangapi wanakwambia hiyo mambo ya vilemba, waliambiwa kanisa lile. Kwa hiyo wanawake wa kanisa lile ndio walikuwa na utukufu wa wake waume zao, si ndio? Si ndio? Ninachotaka kuongopea. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka nikwambie ni nini? Shetani amekuwa akilipotosha neno, lakini kubwa analolipotosha neno ni kuwatoa watu kwenye upendo wa Kristo. Kwenye upendo. Wewe ukiona neno linapotoshwa, alipotoshwi kwa sababu yote, anajua yule utakapolishika neno la kweli utakuwa umekaa kwenye upendo la Mungu. Unapolishika neno la uongo unakuwa umekaa kwenye utukufu na kwenye upendo wa huyo aliyekuongopea. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna upendo. Na ndio maana leo tunaweza tukajikuta tunaishi maisha ambayo tumejaa katika kuyatimiza maneno ya uongo tuliopotoshwa na tumeacha maneno ya kweli. Na ndio maana unaweza kukuta wengi hatuko kwenye upendo wa kweli wa Kristo, kwa sababu neno la kweli limekwisha kuharibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.